Mtakatifu Laurenti alikuwa mmoja wa mashemasi saba waliopangiwa kutoa msaada kwa maskini na wahitaji. Matatizo makubwa yakaanza Rumi. Mfalme Valerian aliyewachukia Wakristo alimuua Papa Sixto wa pili aliyekuwa kiongozi wa Laurenti. Walipomchukua papa wakamuue, Laurenti alimfuata huku akilia, "Baba, unaenda wapi bila shemasi wako?" Papa akajibu, "Sikuachi mwanangu, baada ya siku 3 utanifuata." Akiwa na furaha, Laurenti aliwapa maskini pesa zote alizokuwa nazo. Valerian alifikiri kuwa kanisa lina hazina iliyofichwa. Alimwamuru Laurenti amletee hazina hiyo. Laurenti alisema atafanya katika siku 3. Kisha akawakusanya pamoja wahitaji wote waliosaidiwa na kanisa. Alimwonyesha mkuu huyo na kusema, "Watu hawa ni hazina ya kanisa." Valerian alikasirika kwa hasira yake, akaamuru wamuue Laurenti taratibu kwa kumchoma moto. Alipata nguvu na furaha kiasi kwamba kabla ya kufa aliomba kwamba jiji la Rumi ligeuzwe kwa Yesu. Aliomba kwamba imani ya Kikatoliki ienee duniani kote.